Habari, kwa majina naitwa Nancy Mbogoro, ni mratibu mkuu kutoka kampuni ya Empower Tanzania Limited. Empower ni kampuni inayojihusisha na masuala ya ajira, lakini pia katika kutoa mafunzo mbalimbali ya ujuzi kwa vijana ili waingie katika soko la ajira. Leo hii ninapenda kutoa fundisho ama kutoa points ambazo zitamsaidia mtu aliyoko kazini kutambua ni ujuzi gani anaohitaji ili aweze kuwa bora zaidi ama aongeze ufanisi akiwa kazini. Ujuzi wengine ambao ni watano ambao ningependa kushirikiana na nyinyi ni ujuzi wa kuwa mvumbuzi na mtekelezaji, ama tunaita innovation and implementation. Ujuzi huu ni uwezo wa kuvumbua mambo mapya ama hata mawazo mapya ama namna mpya ya kufanya vitu. Usiwe mtu ambaye umekuta kitu kinafanyika kwa namna fulani, basi na wewe ndivyo unavyokichukua hivyo hivyo siku zote. Lazima uwe na akili ya ziada ya kuwaza nje ya boksi na kusema kwamba hapa tunaweza tukaboreshaje, hapa tunaweza tukaimarishaje mfumo huu, ama tugundue tulete kitu gani kipi ambacho kitaongeza thamani biashara yetu ama kitaongeza thamani kwa kampuni yetu. Unapokuja na mawazo hayo, lazima uje na mpango kazi pia wa namna gani mtatekeleza wazo hilo ama jambo hilo. Kwa hiyo haishii tu katika kuwa mbunifu wa kufikiria mambo mapya, mawazo mapya ama vitu vipya. Lazima pia uje na mpango kazi wa kusema kwamba hili jambo tunaweza tukalitekeleza vipi. Unawezaje kutengeneza ujuzi huu? Uwe mtu wa kujifunza mambo mapya siku zote, fanya utafiti wa kutosha juu ya tasnia yako unayofanyia kazi, kampuni yako inafanya vitu gani. Hiyo inakusaidia wewe utafute engo gani ambazo unaweza ama vitu gani ambavyo vitakuwa ni vya tofauti na vile ambavyo tayari mnavyo ama mnavitumia vinavyoweza kuwa na manufaa katika kampuni yenu. Lakini pia uwe ni mtu ambaye uko tayari kufanya utafiti wa mara kwa mara, lakini pia uwe na ujasiri wa kuzungumza. Tunarudi hizi pointi zote zina uhusiano kwa sababu ukiwa zinafanya kazi kwa pamoja zinakusaidia wewe kuwa mfanyakazi ambaye uko ni bora, ni wa kipekee na ambaye unaweza ukafanya kazi sehemu yoyote ile. Haitoshi tu wewe kuwa na mawazo tofauti ama uwezo wa kutekeleza jambo fulani. Lazima uwe na ujasiri ama uwezo wa kuzungumza, wa kusema jamani, nina mawazo 1 2 3 ambayo nadhani yanaweza yakabadilisha kampuni yetu, yanaweza yakabadilisha namna ama yakaboresha namna ambavyo tunafanya kazi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili kuongeza ujuzi huu wa kuwa mvumbuzi na mtekelezaji ni kuwa na utayari wa kufanya kazi na wengine. Point ambayo nilizungumzia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo huwezi ukawa na wazo ambalo ni la kwako peke yako. Lazima uwe na michango kutoka kwa watu wengine, usikie wanasemaje na wanaongeza nini ili muweze wote mkatengeneza kitu ambacho kina manufaa kwa wote. Na kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana ili uwe na ujuzi huu wa uvumbuzi ni kuwa na mawazo ya kuleta suluhisho ama solution na sio kutafuta changamoto ama matatizo. Kwa hiyo siku zote uwe na uwezo wa kusema kuna hiki kinatokea, sio shida ni nini. Unaweza kweli kila mtu anaweza akaiona shida ni nini, lakini ni yule ambaye anaweza kuja na suluhisho la hilo changamoto ama hilo tatizo, ama kuja na kitu ambacho kikaboresha zaidi mfumo, ambaye atasikilizwa zaidi na ambaye ataweza kuwa tofauti na wengine na akawa bora zaidi, akaongeza ufanisi na kufanya mabadiliko kwenye kampuni. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ujuzi ambao ni muhimu sana ambao waajiri wengi wanatazama kwa umakini wanapochagua watu gani wajiunge na kampuni zao, lakini pia hata wanapokuwa kazini, watu ambao wanapewa vyeo vikubwa zaidi, wanapandishwa vyeo ni kwa sababu ya vigezo kama hivi ambavyo vinaangaliwa na kuona huyu mtu ni wa tofauti, amefanya mambo gani.